Jordan zinapanga kutia saini mkataba wa maelewano kuhusu utamaduni, kilimo, mafunzo na maeneo mengine yenye manufaa kwa pande zote mbili. Waziri wa Utalii wa Jordan, Makram Mustafa, ambaye yuko nchini kwa ziara rasmi, anasema mengi yanahitajika kutekelezwa ili kuchochea shughuli za utalii na kuboresha uhusiano kati ya mataifa haya mawili. Utalii ni mojawapo ya vichocheo vya uchumi duniani vinavyochangia asilimia 15.6 ya pato la taifa nchini Jordan ikilinganishwa na asilimia 10 ya pato la taifa nchini Kenya. Ameendelea kusema kuwa katika ushirikiano huo pande zote mbili zitanufaika katika kuboresha sekta ya utalii.
Saw how Kenyans carefully deal with life, appreciate life. I saw how Kenyans treat animals as having the right to life. I saw tour guides and I saw passion with the Minister of Tourism. I think the sky is the limit with the relationship with Kenya. I don't think it's limited to tourism. I think it's beyond that, and we discussed a lot of issues and fields of future collaboration and cooperation between Jordan and Kenya, but specifically tourism. Tourism is one of the main drivers of the national economies. It contributes to like 15.6% of the total GDP in Jordan. And as I heard from Dr. Mutawa, that it contributes to almost 10% in the Kenyan economy. It used to be higher. With the vision that I have witnessed with the minister and his professional team, I think they will carry this file further. The sector will be developed further. So there's a lot to collaborate with Kenya, training, maybe marketing, promotion, joint projects, and in the field of antiquities, we can do a lot together. We look at Kenya as a partner, solid partner for Jordan. We look, I know that there is an excellent relationship on the highest level between His Majesty the King and the President, but we need to translate this vision into a practical step to be taken further.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya ushirikiano kati ya nchi ya Kenya na Jordan.